All right, still in matters politics, the Jubilee top two, Uhuru Kenyatta and William Ruto, have told Western Kenya that Jubilee was keen on sweeping even a larger portion of Western Kenya votes in October as a repeat presidential election. Robert Wanyonyi was there and reports from Webuye.
Their second day in Western Kenya saw the Jubilee top leadership arrive in Webuye for a homecoming party for Senate Speaker Kenneth Lusaka. And before long it was politics, local leaders taking over from where Deputy President William Ruto left off Thursday.
Sisi tunataka siasa ya maendeleo, si siasa ya chuki, si siasa ya matusi.
Nataka kuambia Chiloba na Chebukati kwamba stay put. Raila hawezi tisha sisi.
But the atmosphere was electrified with the arrival of a rather unexpected guest in the name of NASA Coalition's Trans Nzoia Governor Patrick Khaemba. The excited Jubilee Party supporters viewing the move to mean the county boss was set to defect to the ruling party.
Sasa wale wanashangaa mimi nimekuja kukaa na marafiki.
However, Governor Khaemba was on a different mission altogether.
Mimi naheshimu yeyote anayeitwa kiongozi. Ninapozungumza Kenya ina viongozi ama haina? Mkipita hiyo tarehe nitaendelea tena kuheshimu viongozi.
Wakati niliingia Jubilee wengine wakasema nimefanya makosa. Lakini nikasema Mheshimiwa Rais na naibu aliniambia wewe funga ile kaduka kadogo tujenge supermarket. Supermarket huwezi kukosa nafasi kama maneno ikiharibika. Sasa leo mimi niko kwa supermarket hiyo, nimekaa mahali pazuri na washukuru sana.
Uhuru and Ruto took the occasion to thank the Western Region residents for the overwhelming support that they gave the Jubilee Party and its candidates in the August 8th elections, enabling the party to win 4 parliamentary seats in Bungoma and a similar number in Kakamega counties respectively. They maintain the October rerun will still see them overrun the NASA team.
Sisi tunawaambia wale tunashindana na wao, badala ya kuzunguka na maandamano, badala ya kutoa masharti, wajipange, turudi kwa msema kweli, mwananchi wa Kenya apige kura tena, aamue viongozi wa taifa letu la Kenya.
Wakasema ya kwamba wengine wetu tumechaguliwa na kompyuta. Sisi tukasema basi kama ni hivyo, wacha sasa ile kura ambaye mtapiga hapa Webuye, returning officer atangaze hapa mbele ya kamera. Kule Nairobi tugojee mpaka karatasi hiyo inaitwa 34B ifike Nairobi. Hiyo ndio iwe itajumuishwa na zile zingine 289.
President Kenyatta put up a defense of the changes to the electoral laws and the independence of the electoral body, IEBC.
Wakati Maraga alitoa ile uamuzi alitoa, alisema ya kwamba kuna shida. Kuna watu ambao ni returning officers, kuna watu ambao ni presiding officers, hawakuweka kidole kwa makaratasi, ndivyo alituambia. Jameni, bunge ikienda ikae iseme ya kwamba ni hatia kwa returning officer ama presiding officer kukosa kuweka sahihi, tumefanya makosa jameni.
In spite of the rally being the homecoming ceremony for Senate Speaker Kenneth Lusaka, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto were calling the locals to support them ahead of the October 26th presidential rerun. And tomorrow, they are expected to tour Kakamega County. Robert Wanyonyi, KTN News in Webuye.